Shukuru kwa kufika, japokuwa leo nyie ndo mmechelewa. Nianze direct kwa fasta fasta kwa kuwaambia nilichowaitia leo. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii salama, siku ya tukio kubwa kwangu na hata kwa tasnia yetu ya burudani. Pili, waandishi wa habari, wadhamini, management na watu wote ambao wananisupport tangu siku ya kwanza nimeanza muziki wangu. Kama mnavyojua, kila mwaka Nandy kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hufanya tamasha kubwa la burudani ambalo linazunguka mikoa mbalimbali Tanzania ambalo linajulikana kama Nandy Festival. Kama ilivyokuwa ndoto yangu kufanya tamasha langu ambalo litawezesha wasanii na wadau mbalimbali ambao wa burudani ili kusaidia kukua kwa sekta yetu ya burudani, na matarajio yangu mwaka huu Nandy Festival tutafanya kwa ukubwa zaidi. Nandy Festival 2022 itazinduliwa katika mkoa wa Ruvuma, Songea, tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika viwanja vya Maji Maji. Kiukweli mambo ni mengi makubwa tumewaandalia. Cha msingi ni nyie kuwa karibu na redio na mitandao ya kijamii. Siwezi kusema ni bahati mbaya kwa sababu Mungu amenijalia mwaka huu imetokea nina ujauzito, lakini mwaka huu Nandy Festival ilikuwa inaenda hadi Burundi, ilikuwa inaenda, I think ilikuwa inaenda hadi Ghana kwa partnership ya Empower kina Mr. Eazi, ilikuwa imepangwa hivyo, lakini kutokana na tarehe zangu haziniruhusu kupanda ndege, haziniruhusu mpaka kwa muda huo, inamaanisha ningeweza kufanya labda festival miezi mitatu, lakini hii itakuwa sio ndefu sana, itakuwa ni fupi lakini kubwa, kwa sababu nisingeweza, kiu yangu imenikatalia kabisa kusema nisiweze kufanya tamasha wakati tayari watu wameshaliweka katika historia kwa sababu ya hali yangu. Kama hali inaniruhusu, imenibidi nifanye. So tutafanya hapa kwa ukubwa. Wasanii ambao nimefanya nao kazi, kwa mfano kama mwaka jana umeona wasanii kwa mfano kama Joeboy alikuwepo, umeona kuna wasanii wa Kenya walikuwepo. This time we are looking forward kwa wasanii wetu wa hapa hapa, lakini huwezi jua. Unaona sasa hivi na ngoma mpya na Oxlade, and Oxlade anatamani sana kuwepo kwenye tamasha, na tunaendelea kuongea na management, lakini ni surprise, huwezi jua nani anaweza akaja, nani anaweza asije, lakini asilimia 99 ni Watanzania. Kama unavyojua sasa hivi Watanzania ngoma ni nyingi, watu wanafanya vizuri sana, new generation wanatisha, kina Lody Music, kina nani. So tunahitaji kuwapa nafasi watu kama wao waweze kuonyesha vipaji vyao.
Okay, mwaka jana kama sikosei ilikuwepo Nandy Festival ilifanyika kwa ukubwa sana na mapokezi pengine ndio yanakupa imani ya wewe kuendelea kufanya hivyo. Kulikuwa na idea ya Nandy Village ile ambayo ilikuwa inawahusisha wasanii wote wanakuwepo pale. Pengine tuitarajie pia hii mwaka huu.
Hiyo ya jumba la Nandy, yes, Nandy Village imekuwa ni nyingi. Hata wasanii ambao tumefanya mwaka jana wanasema kwani si rudie? You know, si hatupendi kurudia idea. Tunatamani tufanye kitu cha tofauti, lakini still bado tunafikiria baada ya harusi ikipita, tukianza sasa usajili na promotion fullest ya Nandy Festival, watu wataona, inaweza tukarudi kwenye Nandy Village, lakini katika utofauti, au labda kunaweza kukaa kuna kitu kipya. Yeah.
I hope tumeridhika na majibu ya Nandy na tunajua haruhusiwi kusimama muda mrefu bana, si ndio? Tumruhusu akakae ama kuna mwingine wa kumalizia swali la mwisho kwa ajili ya ufafanuzi zaidi? Kwa wanaotaka kufahamu mikoa ni mingapi, Nandy unawaambia?
Wafuatilie social media zetu taratibu. Unajua kuna watu wanatamani kujua hata wasanii ni wasanii gani, watu wanatamani tunaenda wapi, lakini tutafanya mikoa michache kiukweli kutokana na hali yangu, umeona.
Na isingependeza tukafanya nyingi alafu mimi sipo, umeona. Japokuwa nilisema kwamba NANDY Festival sio kwamba ni lazima niwepo, kuna kipindi itafika itakuwa NANDY Festival ambayo itakuwa na wasanii hata 20 alafu Nandy hayupo, au Nandy yupo wala hata hapandi jukwani, yuko kwenye ana coordinate vitu. Lakini for this time najua watu bado wana kiu na kuniona stejini, wana kiu ya hivi na vile. Tutatangaza mikoa inayofuata, lakini watusamee kwa wale ambao tutaenda kwenye mkoa wao, lakini mwakani tunahakikishia NANDY Festival itakuwa miezi 4.
Safi, hongera sana. Kingine kutoka nje kidogo cha kumalizia, lini rasmi utatuachia jina la mtoto na jinsia tufahamu? Huenda tuna shauku sana sisi kama ndugu zako mashabiki.
Kwa bahati mbaya au nzuri, sidhani kama nitakuja kuachia jina la mtoto, wala sidhani kama nitakuja
Lakini pia niseme hivyo tukucheza na hizi kalenda kwa ujumla, lakini pia kutakuwa kuna swala zima la kama ilivyotokea huko awali, wasanii wa kike peke yake utawapa nafasi au itakuwaje kwa awamu hii? Lakini kingine utaperform au ndo yale mambo fulani pale jukwaani na nini?
Kwanza NANDY Festival imeandaliwa, hii ni miezi 4 sasa, tuko kwenye vikao mbalimbali vya kuandaa tamasha la NANDY Festival mpaka tunakuja kutambulisha. Basi ni tayari tumeshajua ni wasanii gani tulikuwa tunawahitaji na tumeshawabook na wote watakuwepo ambao tunawahitaji kwa msimu huu wa NANDY Festival. Wote wanajua tarehe. And swali la pili ambalo umeuliza, mwingine kauliza swali. Swali la pili ni watu wanataka kujua kama nitaperform. Najua hali yangu inawafanya watu kidogo wawe na wasiwasi kwamba nitaweza kufanya hivi, nitaweza kufanya hivi. Niwahakikishie tu kwamba sitaki kuongea vitu vingi. Hakikisha unakaa karibu na vyombo vya habari, hakikisha unakaa karibu na sehemu husika ambayo tulikuwa tunatangaza itakayokuwa inaonyeshwa live. Nitaperform tena, nitaperform tena. I think itakuwa ni performance ya kitofauti sana ambayo watu hawataitarajia kabisa. Niko very active, niko very very active. Naweza kufanya chochote kile, muda wowote, saa yoyote. Ndio maana nimesimama hapa mimi mwenyewe kutambulisha NANDY Festival pamoja nitakuwa na wasanii. Kuhusiana na wasanii, very soon tutafanya usajili baada ya tukio la harusi kupita, tutaanza rasmi promotion ya usajili na kila kitu watakiona watu na watafuatilia kwa makini.
Okay, mwingine mwenye swali?
Mimi naongezea hapo kwa Ricky alivyouliza kuhusu perform na hali yako, kwa sababu matamasha yaliyopita ulikuwa sio mjamzito, lakini msimu huu tunaona ni mjamzito. Sasa nataka nielewe pengine kwa upande wa madaktari wamekwambia nini upunguze, kwa sababu una kiumbe tumboni, kwa hata kwenye kurukaruka lazima kidogo uangalie namna ya kucheza na vitu kama hivyo. Kipi pengine umeshauriwa kupunguza na ili kuweka sawa na hali yako ambayo uko nayo?
Ndio maana unaona hapa kuna Tanzanite Hospital. Huduma sio kwangu mimi tu Mama Kijacho, huduma itakuwa kwa watu wote, hadi nyinyi waandishi ambao mtakuwepo. Yaani huduma iko full. Na madaktari wangu wamenipa ruksa ya kufanya tamasha, lakini kutakuwa kuna uangalizi wa kipekee kupitia Tanzanite Hospital. Nadhani watu wataona ile treatment ambayo itapatikana pale kabla ya performance, baada ya performance. Kwa hiyo tumejipanga.